Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Benki ya CRDB imekutana na wadau wa utalii jijini Arusha na kueleza mikakati ya benki hiyo katika kuendelea kuwarahisishia kupata huduma za kifedha katika sekta hiyo. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella. Alieleza mikakati ya serikali katika mkoa wa Arusha hasa katika kuanzisha kitengo maalum kitakachokuwa kinahusika na masuala ya utalii na uwekezaji pekee, kikiwa na lengo la kuharakisha na kutatua changamoto zitakazokuwa zinawakabili wafanyabiashara na wadau wa sekta hiyo ya utalii.
Kila mtu, na niwahakikishie serikali ya mkoa, wale ambao tumekutana, mnajua sisi tuko tayari, na sasa hivi ofisi ya mkuu wa mkoa inafungua kitengo maalum cha Business and Investment Facilitation ambayo itasaidia sana communication kwenye mfumo wa serikali. Unataka kuwekeza, una mwekezaji, una jambo ambalo ni la kiserikali, lina urasimu, linakwamisha. Tutakuwa na vijana pale smart, ukifika watakusaidia kuondoa hiyo mikwamo kwa haraka zaidi, badala ya wewe kutumia mwezi, wiki. Manake tutabidi tuongee wenyewe kwa wenyewe. Kama ni TRA tutawaita, tutawaambia msikilize huyu bwana anasema nini, anachokisema kina maana, sheria zinasema nini. Je, hii sheria haiwezi kusubiri afanye hiki, tutapata hasara gani au tutafanya nini? Tunaamini tumejifunza kwa wenzetu na wanaweza kufanya. Tunaamini kwamba hata sisi tunaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine, ili kupunguza gharama ya uwekezaji, kupunguza gharama ya kufanya biashara, ili ufanyaji biashara uwe rahisi zaidi na watu waanze kupata faida kabla hawajaanza kufikiria matatizo na changamoto. Nawakaribisha sana kwenye ofisi za serikali mkoani. Mheshimiwa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ndio anachosisitiza serikali tufanye facilitation na kwa kushirikiana na wadau kama CRDB ili watu waweze kutengeneza faida zaidi na waweze kuchangia zaidi kwenye uchumi. Niwashukuru sana, niwapongeze sana, na nafikiri tutapata jioni njema yenye manufaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tupigie makofi mkuu wetu wa mkoa.
Kwa majina naitwa Farid Seif, ni mkuu wa kitengo cha kadi benki ya CRDB. Leo tuko hapa ili kukutana na wadau wa sekta ya utalii. Lengo ni kuwapatia fursa mbalimbali ambazo CRDB inatoa katika sekta hii ya utalii. Kikubwa zaidi ambacho tumekizungumza leo ni jinsi gani watalii wanaweza kulipa conveniently kwa tour operator wetu na wadau wazima wa sekta ya utalii. Tumewaonyesha solution mbalimbali ikiwemo point of sale, e-commerce gateway na QR code. Hii ni mifumo ambayo inawezesha tour operator na watalii kuweza kulipa kwa urahisi kabisa. Kama ambavyo tunajua cash is very expensive, inalazimisha serikali yetu kuprint hela na kucirculate hela kwenye jamii, lakini vile vile pia sio salama kwa watalii kubeba lundo la cash na kuja nalo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawafacilitate watalii waweze kulipa kidijitali zaidi na waweze kuweza kupokea malipo haya kidijitali zaidi. Kama ambavyo mnafahamu ni benki ya CRDB ambayo ni benki kinara kabisa katika kupokea malipo haya kidijitali. Na tunakomani zaidi ya asilimia 35 ya transactions za kadi katika industry yetu. Ni benki ya kwanza inayoongoza katika kupokea malipo ya kidijitali through e-commerce gateway, na ni huduma ambayo tunawapatia tour operator wetu na vile vile serikali kwa ujumla ili iweze kupokea malipo ya kidijitali. Kama ambavyo nimezungumza awali, lengo la kikao au warsha tuliokuwa nayo leo ni pia kupokea maoni ya wadau wetu. Kama mnavyojua benki ya CRDB ni benki sikivu kabisa, ni benki ambayo inamsikiliza mteja na tupo hapa pia kumsikiliza mteja. Leo katika warsha yetu tulioifanya tumepokea maoni mbalimbali ikiwemo jinsi gani tunaweza tukaboresha TAT. Kama tunavyojua biashara ya tour ina season.
Ukichelewesha kumpatia huduma kwa haraka, season ikiisha inakuwa hawezi kupata faida katika biashara yake. So tumejifunza kwamba na sisi pia tunatakiwa kuimprove TAT iendane na seasonality ya biashara yao husika. Lakini vile vile pia tumeweza kujua changamoto ambazo wanazo katika biashara hii ya tourism. Ni biashara ambayo ni ya msimu na wanataka mikopo yao vile vile iendelee kuwa ni mikopo inayobeba seasonality, na tumeweza kuclarify hii jinsi gani Safari Car Loan inaweza ikapatiwa kwa tour operator based na seasonality yake, kipindi ambacho iko na high season akalipa marejesho makubwa, na kipindi ambacho ni cha low season akalipa marejesho madogo. So hii ni jinsi gani ambavyo tumeweza kuadapt na mazingira ambayo wateja wetu wanayataka. TAT ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukamhudumia mteja kwa haraka zaidi, yani kwa muda mfupi zaidi, pale ambapo amepeleka maombi yake kwetu, na tuweze kumrudishia hizi huduma kwa haraka zaidi ili aweze kukidhi mahitaji yake ya muda ule. Kama ambavyo nimezungumza awali, ni benki kinara na tumeanza haya malipo ya kidijitali zaidi ya miaka 20 kwa sasa. Lakini biashara kila siku kunakuwa na biashara mpya, kuna wateja mpya wamekuja wanahitaji kujua jinsi gani CRDB ina hizi huduma za kidijitali. So ni jukumu letu kama CRDB kuwaelimisha wateja wetu, kuwaelimisha Watanzania jinsi gani waweze kupokea malipo ya kidijitali. Kwa hiyo si mpya, lakini ni kuwapa elimu kwamba hii huduma ipo, waje CRDB ili wapate kupokea malipo haya ya kidijitali. Kama ambavyo mmeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambapo amechukua initiative maalum ya kubeba hii dhana ya utalii, na kwa sababu imebebwa na serikali hii dhana ya utalii, na sisi kama benki ya CRDB tumeona pia tuje kuifanikisha hii dhana kwa namna ya kupokea malipo ya kidijitali. Lakini si kupokea malipo tu kidijitali, vile vile pia kutoa mikopo kwenye sekta hii ya utalii. Kama ambavyo mnajua, benki yetu ya CRDB imetoa zaidi ya bilioni 139 kwenye sekta hii ya utalii ili kuhakikisha hii sekta inakuwa sekta bora kabisa, sekta imara kabisa katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Tumetoa kwa wadau wote wa utalii, kuanzia kwenye hotels to operators na sekta nzima ya utalii. Na hii ni takwimu tuliokuwa nayo mpaka mwezi wa 10, yani ni hela ambayo tumetoa mpaka mwezi wa 10, tumetoa zaidi ya bilioni 139. Na hatujaishia hapo tu, mwakani pia tuna mipango imara ya kuhakikisha kwamba sekta hii ya utalii tunaikuza na inakuwa ni sekta ambayo inaleta foreign currency ndani ya nchi.
Ninawashukuru watu wa CRDB. Ninataka tu kuweka record sawa ya kitu kimoja, kwamba kuna mwaka tulikuwa na changamoto, sekta ilikuwa na wageni wengi sana na kulikuwa na changamoto ya magari kwenye sekta. Nikapata maelekezo kutoka kwa viongozi watatu kwamba ni consult benki chache ili tuweze kuona namna tunaweza kudevelop product ya gari na kupata mkopo. Kwa hiyo niliwapigia simu watu wachache, lakini benki ya CRDB kwa mfadhili, benki ya CRDB walimtumia watu ndani ya siku moja. Yaani tumeongea jioni, kesho yake asubuhi wakatuma watu kutoka makao makuu, wakaja tukakaa, tukatengeneza karatasi, yani tukatengeneza project. Tulipomaliza tukawaita members watatu na wawekezaji kwenye ukumbi huu, tukashauriana. Baada ya hapo tukatengeneza product ya magari na ambayo leo mmeitaja kama moja ya product hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze wadau watatu kwa kuwaza hicho, na matokeo yake leo tumekuwa na product ambayo watu wengine wote wameweza kuiiga na imeweza kuleta matokeo makubwa, tumeweza kuiona kwenye sekta. Nitaka kusema hilo tu kwa kifupi sana.
Naitwa Daktari Charles Bekoni. Mimi ni founder na mkurugenzi na mwenyekiti wa Masailand Safari Lodge hapa Arusha. Tumekuja kwenye semina hii ya CRDB. Semina hii ilikusanya wadau wengi wa utalii katika jiji la Arusha. Arusha ni sehemu ambayo shughuli za utalii zinafanyika sana katika nchi yetu ya Tanzania. Semina hii ilikuwa inalenga katika kuangalia kwa namna gani CRDB watasaidia wadau wa utalii katika kufanya malipo mbalimbali na kuweza kusaidia ku facilitate masuala ya payment. Kwa mfano matumizi ya kadi, credit card pamoja na matumizi ya online payment. Hii ni muhimu sana. Kwa mfano hata sisi Masailand ni wadau wakubwa wa CRDB, tumekuwa tukitumia na CRDB. Umezungumza masuala ya mikopo, masuala ya matumizi ya kadi yanaweza kusaidia sana wadau wa utalii ili waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi na kwa njia za nafuu zaidi.
Alright, naitwa Kelvin Hezron, ni CEO wa The Hub.
Lounge, which is a leading club at the moment in Arusha. Yeah, sisi ni partnership wa CRDB Bank na tumefanya kazi na CRDB for more than 1 year and a half at the moment. Na kikubwa ambao kimefanya tuka join na CRDB ni wametusupplyia the POS machine ambayo inatuconnect sisi na wafanyabiashara na wateja wetu, ambao imeturahisishia kazi kubwa sana ya kupata transaction between mteja na sisi kama wauzaji. Na so far hii service ambayo tupatia kwa muda wote imetusaidia sana kwa kipindi kikubwa, na leo wametualika kwenye semina fupi kukutana na other entrepreneurs na kueleweshana mambo mawili matatu. Lakini again we wanna thank CRDB kwa sababu ukiangalia CRDB ni one of the top sponsors wa biashara yangu kama The Hub, ambao wali sponsor one of the signature ambao tuko nayo Arusha inaitwa I Love Arusha, ambao ni kama top sponsor at the moment. Yeah, kwa hiyo kiukweli tumeenjoy na service ya CRDB kwa sababu ni watu ambao, yeah, they can give a service 24/7, ambao you can reach them when online, in personal, kwamba kama na issues zote you can get them straight away. Na sisi kama watu wa huduma na entrepreneur tumepata unafuu wa kutoa service zetu kupitia benki za CRDB.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.